So tuko na Diamond Platnumz kwenye red carpet. Kwanza Diamond, vipi?
Uko poa?
Hongera bwana, umependeza sana.
Ah, nashukuru.
Watu tangu watu wanaanza.
Nisiseme nashukuru, nishukuru Mobeto Style ndio amenivalisha.
Haya, Noma sana.
Na kiatu hichi pewaga, siendelee sana.
Uliomba kuvalisha ama wazo la kuvalishwa limetoka wapi?
Anafanya kazi ya design na mimi kama Mtanzania na kila haki ya kuwa na support wa Tanzania wenzangu. Sio navalishaga na tofauti tofauti, na siku ya leo pia nadhani ningekewe kama angukia yeye.
Yesu chukua mic. Yeah. Watu wanajiuliza Diamond, kwa nini umeweka uthubutu mkubwa sana wa kuinvest kwa Zuchu kiasi hiki? Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunaona msanii wa kike mpya na miezi mitatu tuna anafanya kitu kikubwa kama hiki.
Nafikiri sio kwa Zuchu, si kwa sanaa na miongoni mwa vitu ambavyo vimetusaidia na kutufikisha hapa hata sanaa yetu kukua ni kuinvest. Sisi tuna invest sana katika muziki kwa sababu tunaamini biashara yote haiwezi kukua bila kuwa na investment.
Yeah.
Na Zuchu ni kijana ambaye, binti ambaye amevumilia sana, ana kipaji, ana nyota na anapendwa na watu, na mtu ambaye anajituma, kwa anakupa kila sababu ya kumfanyia makubwa ya, na sio tu hata wasanii wengine wa WCB.
Yeah.
So nasema naweza kusema hapa ni miongoni mwa mabadiliko yetu kama lebo, na nafikiri pia muda si mrefu tutamtambulisha msanii mwingine pia.
Yeah. Mwaka huu pia?
Nadhani kama sijakosea.
Nice. Mimi nilikuwa nazunguka.
Sawa, tuambie ilikuwa na ugumu gani kuandaa event hii kwa sababu tunaona kilichofanyika hapa sio kitu kidogo.
Ni ugumu sana. Mimi sikufichi, nimetoka hapa mida kama ya saa 12 labda. Na hapa yenyewe kichwa changu haiko sawa, yani siko sawa. Na hapa naweza nikaingia afu nikapotea nikawa niko nyuma kule, yani kwa sababu ni kama shule ya binti yangu, shule ya mwanangu, kuona jitahidi vitu viende sawia.
Unaweka vitu sawa.
Mwenyezi Mungu nambariki naye afunguke milango yake na afike mbali, azidi kuwa msanii mkubwa zaidi. Nilikuona inabidi nimpambanie, ndio maana hata nilipokuja yani niko siko sawa.
Nice. Mimi nimezunguka mitaani na nikapiga story na maproducer pia ambao wameshafanya kazi na Zuchu.
Yes.
Wengi wanasema yule ndo atakuwa Diamond wa kike yule. Tunamwona kwenye nafasi ya Diamond kwenye utoto wa kike. Wewe vipi?
Kabisa. Mi kikweli hilo, mimi kwanza mimi kabisa simsaini mtu ambaye anajua garase. Mimi nasaini mtu mwenye uwezo mkubwa. Na kumbuka mwanzo mimi nilikuwa naogopa kabisa kusaini msanii wa kike. Msanii wa kike alikuwa dadangu tu, kwa sababu nilikuwa namwamini dadangu. Mpaka kwa msanii wa kike na kuamua kumtambulisha, basi na uhakika na kazi yake, nimemfunda akafundika, nimemfunza akafunzika, na namwamini sana. Na miezi mitatu, lakini mambo yake yamekuwa makubwa. Siwezi kusema eti labda sisi tunajua sana, tuna akili sana, lakini baraka za Mwenyezi Mungu, watu wamempokea kwa mikono miwili, media zimemsupport, Mwenyezi Mungu amemwandikia muda wake.
Nice.
Okay, labda speaking of kumpokea, mliandaa place ya watu 500, unasema watu wakajaa, mkaandaa 1000 wakajaa, 2000 wamejaa.
Yeye
Hii inaongea nini kwako kuona kwamba watu wamekuwa na mapokezi makubwa ukizingatia Zuchu ndo msanii anaingia tu kwenye industry?
hii tafsiri yake ni kwamba mapokezi yake ni makubwa sana, kwa sababu imagine kwanza tuliweka watu 500 tu zikaisha tiketi zote, tukaweka 1000 zikaisha. Kufika jana, unajua stage ilikuwa iko nusu, inabidi turudishe tena nyuma, nikaingia gharama zingine kwenye stage, kwenye ukumbi hivyo, lakini kwa sababu kila mtu enjoys
Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho.
Show ina watu wangapi? Show ya mwisho ina watu wangapi?
show. Nadhani watu 2000 sijui, yani nyomi mpaka sasa kuna watu watalamika hawajapata pa kukaa.
Diamond, tumeingia na nani leo?
Nimeingia na Zuchu mdogo wangu, tunamsubiri hapa.
Sasa.
Zuchu kwanza hongera, umependeza.
Sasa gauni jamani, talikanyaga.
Diamond amevalishwa na Mobeto Styles.
Hebu rudisha nyuma, rudisha nyuma.
Wewe msogee
Rudisha nyuma kidogo.
Mimi nimevalishwa na Elisha Red Label na pia nywele zangu ni certified perukas, makeup by the best Lavi.
Sogea kidogo. Yeah. Yeah.
So yeah.
Nice.
Hongera sana Zuchu, leo ni siku yako kubwa sana na imani ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana. Nataka tu nifahamu ni unajisikiaje ndani ya muda mchache sana, lakini umekuwa ni msanii mkubwa sana.
Na kauoga ambacho ni muhimu kuwa nacho, si ndio? Na nina furaha baada ya kusikia tickets zimekwisha. Yaani nilikuwa narukaruka kwa machozi, kwa hiyo yeah.
Yeah. Yeah. Mama anasema hatamani hata umeme ukatike hivi. Dua yako ni nini leo?
Mi naomba Mwenyezi Mungu atushikilie kama tulivyoanza tumalize hivi hivi kama tulivyoanza.
Nice. Sawa.
Thank you.
Hongera sana.
Asante sana mtazamaji wa
Rudi baadaye, sawa? Rudi baadaye. Pole.
Mike ya nani?
Thank you very much. Thank you very much.
Sogea, sogea.
Designer wangu alikuwa ni Martin Kadinda na nimeshonewa na Jackie Collection. And yeah, so all this is all Martin.
Kama tutapita kwenye Instagram yako tutakuwa tunaelewa.
Notice kwamba wewe ni fan mkubwa sana wa muziki wa Zuchu.
Oh yes.
Why is that?
Because she is just gifted, because she is talented, because she is a star. Yes. Kwa hiyo amekuja within a very short period of time, ameweza kuattack mioyo yetu, ameingia ndani ya mioyo yetu. Kiukweli mimi I appreciate her. Hata sijawahi kuonana naye in person, lakini nimekuwa nikiappreciate, nimekuwa nikiongea naye and ana heshima, she's just a sweetheart. Yeah.
Yeah, na leo pengine unaweza kupata nafasi ya kuonana naye.
Of course, lazima.
Nini cha kumwambia?
Na nitamwambia tu azidi kufanya kile anachokifanya na ajue kwamba tuna sisi ambao tuko nyuma yake tupo wengi, tunamsupport na tutaendelea kumsupport na tutaendelea kupenda mziki wake, so azidi tu kutupa kile ambacho tunakipenda sisi.
Umekuwa ni mtu ambaye tunaona unapost sana kwenye
Napenda Raha, napenda Nisamehe, napenda Kwaru, napenda Wana, napenda zote.
Basi zote hizo manake.
Yes, napenda zote.
Nice.
Yeah.
Na pengine unampicture wapi kwa miaka miwili mitatu?
Kama miezi 3 amefika huku, miaka miwili mitatu atakuwa yuko mbali sana. Naombeni niende ndani.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho.
Niko nasemaje?
Yes.
Una lipi la kuambia kina dada ambao wanakata tamaa kwenye game ya Bongo, yani ya Bongo Flava kwenye muziki akiwemo Vanessa, una kipi cha kuambia ukiwa kama una dada wapi?
Kiukweli sina sasa hivi nataka sana kwenda ndani. Hebu ngoja kwanza niende alafu tutajua.
So wewe ni mwanamuziki and umekuja kumsupport mwanamuziki wako Zuchu. I would like to know nini kipo kwenye cha special sana kwa Zuchu.
Ni mwanamuziki mzuri ambaye anaimba vizuri, ana kipaji, lakini pia anajua kuandika na ni ambaye amekaa muda mrefu sana kwenye struggle kwa ajili ya muziki wake. Kwa hiyo na mimi ni mwanamke ambaye napenda kusupport na kuinua wanawake wenzangu. Najua uonekano wangu wa kuwepo hapa inaweza ikaleta thamani au ikachangia baadhi ya thamani kwake au ikamuonyesha kwamba okay, Lulu anathamini ambacho anakifanya. Kwa hiyo that's why nikaona bora nije hapa na kusupport, right?
So pengine before, kabla ya kuja hapo, ulishawahi kuwa na mawasiliano naye na ulikuwa unamshauri nini kwenye muziki kwa sababu wewe umeanza?
Ni ya kawaida tu kama vile tunavyoongea girls talk, yeah.
Yeah.
Tukawa tunaongea kawaida. Yeah.
Nice. Watu wanasema watoto wa kike huwa ni wachache sana kwenye game, na inapotokea anatokea mtoto wa kike mwingine anabebwa, inakuwa threat kwa wasanii wengine. Ni threat kwako Zuchu?
Hapana, wanaofikiria ni wapumbavu. Yes. Kwa sababu kila mtu ana nafasi yake.
Yes.
Zuchu hawezi kuwa Lulu na Lulu hawezi kuwa Zuchu ever. Na ndio iko hivyo.
Yeah.
Zuchu ana nafasi yake na mimi nitakuwa na nafasi yangu. Na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kwenye game na wamenipokea. Ambao hawajanipokea it's up to them, na maisha yangu yanaendelea na game inaendelea. Kwa cha msingi ni kutokuweka ile kwamba fulani hivi, ile kufanya hivyo wasanii wenyewe wa kike ni wachache. Alafu ikianza kuwekewa competition tunawekewa kwamba ile kwamba huyu mbaya mbaya, mnawekeana chuki. It's not good. Tunakuwa tunazidi kupungua. Yes.
So ongezeko la watoto wa kike kwenye game unalionaje?
I think it's good kwa sababu inaongeza competition na mtu ili azidi kukua lazima apate competition. Bila kupata hizo competition uta relax. Kwa hiyo I think it's very good.
Kitu gani special kama Lulu Diva unakiona kwa Zuchu kinamtofautisha pengine na nyinyi wasanii wengine ambao wamewakuta?
I think pia ni kutokana na kuna wasanii wengi wa kike ambao wao wanaimba tu lakini hawaandiki. Hata mimi ni mmoja wao, si naandika sana, naandika baadhi ya times. Kuna muda naandika, kuna muda naomba nisaidiwe, lakini yeye all the times anakuwa anapenda sana kuandika. Na hata kipindi ambacho kabla hajaingia, hajatolewa official, nilishia kuongea naye kwa ajili ya kuniandikia nyimbo na ashia kuniandikiaga nyimbo, lakini sema sijai kuitoa. Kwa hiyo ni msanii ambaye namuona ana kitu cha pekee yake na cha kipekee pia.
Lulu Diva, sasa hivi wasanii wa kike wanaongezeka kama hivyo Zuchu, lakini hawa waliopo tayari tunaona kuna misunderstanding sasa hivi. Kama ukipita mitandaoni utakuta kuna kitu kinaendelea kati ya Nandy na hii. Kama wasanii wa kike na mkiwa mko wachache na Zuchu ndo huyu ameongezeka, mnamwambia nini
Nani nimwambie nini?
Zuchu na nyinyi kwa ujumla? Hii haya mabifu ya wasanii wa kike,
Tumwambie Zuchu au tunamwambia nani sasa? Hao watu ambao kwenye game?
watu ambao wako kwenye game, lakini pia Zuchu anakuja anakuta hiyo migogoro.
No, mi nadhani wote tunahitaji tupendane, tusapotiane ili kusudi tuzidi kukuza game yetu, tuipeleke mbali zaidi. Unaona wenzetu wa Nigeria wanashikana mikono, yani wana tabia ile ya kubebana. Mimi nimeshawahi kwenda Nigeria, naingia club kuanzia nafika mpaka naondoka, hakuna nyimbo ya nje imepigwa hata hii ni moja. Ni zote zinapigwa ni ngoma za Nigeria za kwao, wanaamini cha kwao na wanakibeba cha kwao.
Za kwao.
Sasa kama sisi wenyewe kwa wenyewe tukianza kugombana hivi hatuwezi kufika.
Yeah, very true.
Yes.
Jina lako pia lilitajwa miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba walinyang'anywa deal na Nandy. Ni ukweli?
I think so right time kuongelea hivyo vitu hapa.
Yes.
Sawa, la mwisho Diva.
Yeah.
Sawa, leo umekuja kwenye event kubwa kabisa ya Zuchu. Nataka kufahamu kwako wewe, unajua kuna vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye mtu anafanya kwenye industry vinakutia hasira, sio kwa ubaya, maybe vinakutia njaa nayo kufanya vitu kama hivyo. Motisha, yes. Niambie kitu gani ambacho unaona Zuchu anakifanya kwako wewe unaona kinakumotivate?
Of course, yani ile tu kaingia kwenye game, katoa EP yake, ngoma kali zote, alafu isitoshe mapokezi yake, the way ambavyo anakuwa mbunifu, anatoa nyimbo ambazo kwa kipindi hiki tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, anatoa nyimbo ambazo ndani yake vitu ambavyo amevizungumzia ni vya kweli kabisa na wananchi wote tunaviona ambavyo amefanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho nakipenda na kinani-inspire pia, lakini all in all namwombea
Cha mwisho, unahisi mtu kuwepo kwenye management ndio inaweza kuwa ni sababu moja kubwa inamfanya aweze kufika mbali, ama unahisi ni kitu gani?
kila la. Yeah, of course. Ukiwa kwenye management unakuwa katika mikono salama, unakuwa na watu. Asikwambie mtu ili uweze kukua lazima.
Diamond Platnumz anawapa hai mashabiki wake.
Ingia ndani zali anaingia. Jamani, mimi leo siwezi nikanishinda.
Kama ambavyo unamuona Diamond Platnumz amekula suti fulani hivi ya kung'aa. You already know. Diamond Platnumz.
Aliya, si tekno hiyo. Mbona kama ni tekno? Ah, mnyama mwenyewe amevimba. Yaani ile nguo ameshona kama sio twins, ile nguo kama sio twins. Ile nguo ni twins. Alafu unamwona Noel na twins
Bodyguard naye hapa. Ah, subutu.
Mwana Zuchu na kile kinguo haiko comfortable.
Zuchu yuko wapi? Ah, huyu ni Zuchu kumbe. Huyu bodyguard anamzuia huyu.
Za wadau. Unajua hii suti ya nani? Hii suti ya Mochomaji, eti Mochomaji ya Twins Fashion. Hawajaendana.
Simba.
Siachukue picha ile basi Simba.
Vazi la Zuchu kama ambavyo mnaliona ni vazi fulani hivi amazing. Yes.
Siampe Zuchu, siachukue ile picha.
Eti Zuchu aione achukue.
Eh?
Hapo mchoro mzuri kweli lakini. Zuchu akiwa anaingia ndani.
Wewe wemake.
Wema.
Wema mzuri. Kanoga, Mungu wangu, amna amefunika kila mmoja. Ah, Wema kafunika kila mmoja. Wema kamfunika kila mmoja. Bado wakina Lulu, mbona wakina Lulu? Sharon amefika. Haya, fanyeni. Sabini tuweke.
Kwa mujibu wako kuna mtu kamfunika Wema? Kuachana sio kapendeza. Tuona na akasema hao watakuwa wapo nje. Sema jibu hapa nje kuna nini? Ah, Wema kanoga. Kama ongea nini?
Hiyo jamani. Kabla saa ngapi?
Mbona kuna sikia hajaweka kwa
Sijamsikia kama kawaida.
Ah, kumbe ndo msemea mimi nikajua mnasemea yule asha mwingine. Nikajua mwambie tutamwambia Beka. Haki ya Mungu. Nani ana namba ya Fred kazoeana na Fred? Nani kazoeana na Fred?
Simwambie
Nani amezoeana na Fred? Huyu Carrymastory bana. Eh? Fred. Tumwambie Fred tumefanya kazi kubwa sana. Yaani kuanzia kule nje tumekaa hapa tu, watu wanakosea, sisi tunafanya, kwa tumekuwa ushers sasa.
Njaa inauma, miguu inauma, hatuelewi na hizi IV mlizochagua ndugu yangu.